Bwana, habari ambayo inaenea sasa hivi mtandaoni ni kuhusu mwanadada Vanessa Mdee ambaye katika interview yake na Clouds amefunguka sababu ya yeye kuacha muziki, ambapo sababu hiyo amehusisha moja kwa moja kwa akitaja kuwa muziki una mambo ya kishetani. Katika interview hiyo amezungumza mambo mbalimbali ikiwemo yeye binafsi kupewa masharti magumu sana na meneja wake kipindi hicho ambacho anafanya muziki wa Bongo Flava, ikiwemo kutotaja jina la Yesu mahali popote katika nyimbo zake. Lakini pamoja na hivyo ni kwamba mkataba wake ulipaswa kwamba kisha rekodi nyimbo basi ifanyiwe kafara fulani hivi kwa waganga, lakini pia kwa mambo ya kiasili. Vanessa MDEE anasema kuwa alipohoji kama watu hawa wanaamini katika Mungu wa kweli, anadai kuwa watu hawa walisema wanamwamini Mungu yupo, lakini lazima mambo hayo ya kienyeji yafanyike ili kufanya kazi ya muziki iende. Sasa watu wengi wamekuwa na maswali mengi wakisema kwamba muda wote Vanessa alikuwa wapi kuyasema hayo. Lakini wakati huo huo wamemshambulia wakimtaja mdogo wake maarufu kama Mimi Mars ambaye naye ni msanii wa muziki na kumwambia anamshauri nini mdogo wake, haoni kwamba anafanya unafiki kwa kuwa mdogo wake naye ni msanii wa muziki. Lakini hawakuishia hapo, wakamtaja pia na mumewe Rotimi ambaye naye pia ni msanii wa muziki, na hivi karibuni tu amezindua albamu yake mpya, Vanessa MDEE mwenyewe akisapoti. Sasa wanasema hii pengine ni kashfa tu ambayo anazushia wasanii ambao wamempita kimuziki na huenda anaficha kitu nyuma yake. Lakini sasa sisi The Hint tumeamua kufanya uchunguzi yakinifu juu ya madai haya ya Vanessa MDEE. Je, kuna ukweli kwa wasanii ili nyimbo yao itoke lazima wapitie kwa waganga au kufanya viapo vya kishirikina? Sasa tumechimba hapa mafaili na nakutajia wasanii ambao moja kwa moja walishahusisha kazi zao au wamehusishwa na masuala ya waganga wa kienyeji. Wa kwanza kabisa anatajwa kama Dulla Makabila. Dulla Makabila ameshawahi kuwataja baadhi ya wasanii wenzake kwanza, ikiwa katika nyimbo zake kuwa wanatumia waganga. Lakini yeye mwenyewe tu hivi karibuni katika tuzo za muziki, sitaki kutaja tuzo hizo ni za kategori gani, lakini kwenye upande wa Singeli wakati anasubiria tuzo ikitajwa katika vipengele hivyo, kwa kuwa naye alikuwa anawania, alisikika akijirekodi akisema kuwa asiposhinda tuzo hiyo basi mganga wake anamhama. Inaonekana kama anafanya utani, lakini kuna mambo haya ambayo wenzetu wanayafanya kisiri. Sasa msanii wa pili ni Kadianito. Wengi wanamfahamu kwa jina hilo zamani, lakini msanii huyu sasa hivi anaimba nyimbo za Injili. Kuhama kwake kutoka kwenye Bongo Flava mpaka Injili kunahusishwa sana na masuala haya ya kishirikina, ambapo yeye binafsi alisema kuwa alishawahi kujaribu kwenda kwa waganga ili nyimbo yake iende mbali, lakini akaambiwa, akatajiwa wasanii ambao wanaiba nyota yake. Lakini mbaya zaidi akazushiwa na mganga huyo kuwa anaumwa ukimwi, na mara nyingine akaambiwa kuwa mama yake mzazi ndiye anamloga. Kwa hiyo yeye alisema kwa kupitia mambo hayo aliona waganga kienyeji wengi ni waongo na wanatumia nafasi yao kupiga pesa. Hivyo aliamua kuachana na muziki huu ambao una masharti mengi, lakini kuendelea kufanya mambo yake mengine. Sasa hayo kwa wabongo. Wasanii kemkem wanakuwa katika listi hiyo na hatutawataja hapa, lakini ukweli halisi hata Marekani ushirikina umetajwa kwa wasanii wakubwa wengi ambao wao hufanya viapo vyao kupitia taasisi kubwa za kishirikina ikiwemo Illuminati, Freemason, lakini kuna Satanic Sect kibao nchini humo ambazo zinawafanya wasanii hao wafanye au kuonesha vitu visivyofaa katika jamii, hasa ukitazama tu nyimbo zao, lakini pia maneno wanayoyaimba. Sasa hayo ni ya juu juu. Ndani ya muziki huu kuna mambo mengi sana ya kiimani, ambapo wengine wanasema shetani mwenyewe ndiye mwenye muziki wake. Yaani yeye mwenyewe alikuwa malaika wa kuimba nyimbo za kusifu hata huko mbinguni. Kwa hiyo muziki huu pengine aliuleta yeye. Hapo ananikumbusha mbali sana kwa marehemu Dr. Remmy Ongala ambaye aliuliza muziki asili yake wapi? Je, muziki una ushetani? Ili kuhit msanii wa bongo au msanii yoyote wa muziki wa Bongo Flava lazima ufanye ushirikina? Dondosha komenti yako hapa tuambie, je, Vanessa naye amepatia kuyasema haya au anachokonoa?